The Nyaso Film Entertainment inakuletea filamu ya Fumbo. Tazama sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu na ya nne. Kutana na wasanii mahiri kabisa kama vile Mr. Mwamba, Kiboko, Sikuzani, Baraka, Mr. Maono, Mchungaji Filbert na Situ. Usingoje kusimuliwa.
Nimesoma kwa ajili ya faida yangu mimi na mke wangu. Sijasoma ili niweze kumsaidia mama.
Hujafanya kitu na kukatalia. Jipange.
Mama. Labda angekuwa amekufa tajiri kidogo au mtumishi wa serikali ndio ningeenda, lakini wengine. Na isitoshe ndani mwangu kuna kila kitu nachohitaji. Sikurupuke dada yangu. Ndio maana mimi naishi nyumba ya kupanga. Nitakapokuwa nimestaafu kazi, nikatimiza umri wa miaka 60, ndipo nitakapojenga nyumba ya kisasa. Madam, kawaida yangu mimi sehemu nilipokaa nikatulia kama hii, huwa sipendi kuona maskini akijirengesha maeneo haya. Maskini hawaziki, huwa wanagaragaza.
Nini?
Mwalimu nini tena?
Mganga!
Hadi mama. I am drinking my food. Yeah.
Naomba mtoweke mkalete mitihani. Watoto wako nyumbani sasa wanatarajiwa kurudi.
Serikali wanasema eti nami nasemekana katika watu wenye vyeti fake, eti nami nimo.
Kama umeshindwa kulipa kodi ya nyumba, rudi ulikotoka kijijini.
Siku mbili tu za kuacha kazi ushasahau hadi maadili ya kazini.
Mimi narudi zangu kijijini tu.
Ndio hapo nyumbani.
Hapa ndio nyumbani kwetu kwa baba na mama.
Kumbe nina mume feki.
Baba.
Babu samani mume wangu, yawezekana wewe ndio uliokosea masharti.
No. Nyumba inayoweza kuishi mtu inaweza ikaitwa sitoa au kibanda. Choo ni cha miti. Baba, naomba uendelee kunilinda, uendelee kuniwekea uzio.
Hawa na mapepo.
Kwa hiyo hayo nimebaini kwamba inaweza kumpelekea kuchanganyikiwa.
Ana taaluma za watu kama hawa ambao hawana akili.
Mimi naona mume wangu huyu anafaa tumpeleke kwenye maombi.
Kuna fellowship, kuna mafundisho, kuna ibada ya kawaida. Katika kanisa langu kuna mafundisho ya kila aina ndugu.
Wale matajiri walitoa kidogo.
Yote hayo ndio yalipelekea mimi kuwa mlevi wa pombe.
Kwa hiyo tunaona kwamba neno ni nani? Neno ni Mungu.
There are nights when